Unajua kuna kipindi walikutana mashetani wawili waliopotezana kwa miaka 5. Mmoja kakonda, mmoja kanenepa. Kama wewe na mwenzie mmekutana leo afu miaka 5 mnaonana tena. Wakaulizana, ndio wewe, ndio wewe. Wewe mbona umenenepa sana? Wewe mbona umekonda sana? Wanaulizana wale mashetani. Aliyekonda akatoa sababu. Mimi nimekonda kwa sababu nimepangiwa mtu wa kumpoteza. Huyo mtu kila anachofanya yeye anamtaja Mungu, simwezi. Akiweka chakula nakula, na mimi shetani nataka kula, nasikia bismillahirrahmanirrahim, chakula kinanishinda. Akinywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahirrahmanirrahim, maji yananishinda. Akimaliza kula nataka nilambe mikono, nasikia alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Akienda chooni nataka kumfata, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Akiinuka nasikia ghufuranaka. Akienda kulala nataka nilale kwenye migongo yake, nasikia ayatul kursi zinapigwa. Hata akimuingilia mkewe na mimi nataka kuingilia, nasikia Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Basi mimi ndo natulia tu, nasema akiamka msubuhi nitamkamata. Asubuhi akiamka nasikia alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Nasema akienda sokoni nitamkamata. Basi wakati anatoka nasikia bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Mimi ndo nakonda tu. Lakini wewe mwenzangu mbona unanenepa? Akasema nimepangiwa jitu la kulipoteza, alimtaji Mungu kwa lolote. Likila chakula lipigi bismillah tunakula wote. Likinywa maji alina bismillah tunakunywa wote. Likienda chooni alina dua nalifata. Likilala alisomi dua nalala kwenye mgongo wake. Asubuhi unaamka nimechoka. Jengine hata likimuingilia mkewe alisomi dua na mimi naingilia hapo hapo. Yeah. Kama mnalukiana lukiana bila dua, shetani naye analukia humo humo. Ndo linazaliwa toto teja. Utasikia toto hili halijaadhiniwa, uongo, limeadhiniwa mara saba saba. Baba yake na mama yake hawajafanya dua wakati wanamtafuta. Ndo toto suruali inavalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi. Linakula tisheti yake, lina jinsi yake, kiatu chake namba 5, lakini linavaa kiatu namba 10. Katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla lenyewe halijafika. Alafu linakuwa na wajinga wenzie 6 7, pembeni linashuka mistari yenyewe. Ya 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 1 2 3, naruka kama chatu, 4 5 6, mvua za masika, 7 8 9, washikaji wanatisha, 10 naongeza, najua mtageza. Wenzio wanamwambia kamua baba, kamua baba. Msela huyo. We leo unayemtaja Mungu ndio unaonekana chizi. Panda gari hapa sita watu watano, sijui naenda Nzega wapi, piga kofia yako, piga kilemba chako, chukua tasbihi yako. Gari limefika kituo cha mbele, anza subhanallah, la ilaha illallah kwa sauti kidogo. Utasikia wale wote uliokaa nao wanasogea pembeni wale. Wanaanza kipande cha baba washakiloga hiki. Au unaogopa Waislamu? Tena utasikia itakuwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu. Wakati huo unamtaja Mungu, wenzao wanakuambia uchawi mbaya. Mimi hizi nyimbo zinazoimbwa mimi sielewagi wanaimba nini hao. Mgambo wanaruka na kukanyagana. Mimi nikiamua kutoa mistari wiki tu mimi natoka kabisa, hakuna Diamond wala Alikiba. Mimi najua kutunga, sio mchezo. Mimi naweza kukaa na mpenzi wangu nikampa mistari mwenyewe akatulia. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Sijatoka. Sijatoka. Kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka. Basi kuna mijitu itanizungukia hapa, shetu tuandikie hiyo. Siandiki hiyo. Hiyo wanafoka foka, ikufoka foka, mimi style sinatunga hata hapa tu.
ITV, nakula Big G, CTN, navaa Helen, Jackson, navaa Nachen, Radio 1, navaa Mawan, Radio Tanzania, navaa Magunia, BBC Kenya, nafuga Mate Kenya. Sijatoka? Shatoka. Sasa mateja sio mchezo. Mimi na ndugu yangu ex-pastor alikuja kunitembelea mwezi wa Ramadhani. Siku moja mwezi umeonekana, Ramadhani imeisha, sisi hatujui, tunakwenda zetu nyumbani, tumemaliza kuswali, watu wanaangalia mwezi hatuoni. Tukakuta kikundi kimesimama kinatizama mwezi, na si kila tukitupa jicho mwezi hamna. Tukamgusa mmoja, bwana tuonyeshe mwezi. Kumbe yule teja naye kakaa anatizama mwezi, bwana tuonyeshe mwezi. Ile sauti ndio tukastuka, bwana tuonyeshe mwezi. Ustazi, mwezi ule tena ule wa leo leo ule. Basi kucheka tunataka mwezi tumeuona, tukaingia mfukoni tukatoa 2000, asante bwana. Tukapigwa na mtu mwingine, ustazi na mwingine ule, tukaonyeshwa miezi miwili. Kumbe wanajua, kumbe ukionyesha mwezi unapewa buku mbili, na yeye katuonyesha. Sasa leo tupo katika dua, tuseme insha Allah. Na nataka tufanye dua iliyokamilika masharti yake, tukitoka hapa Mungu awe ametujibu, tusemeni inshallah. Mungu hawezi kutujibu dua hali ya kuwa kuna watu wanatabika, sisi tunawatazama. Ajibu hiyo dua, utapiga kelele tu, hamna kitu. Na ndiyo maana katika masharti ya dua falyastajibu li, kwanza sisi tufanye mambo yake Mungu, na Mungu ndo ataangalia ya kwetu. Kinyume na hapa, tutasoma hapa, tutafanyaje hapa? Kama hatujafanya masharti ya dua, tutaondoka na magonjwa yetu hapa, na ng'ombe tutachinja, hatutopata chochote ikiwa hatujakamilisha masharti ya dua. Moja katika masharti ya dua ni kuchinja. Ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90, Mungu ndo anampa mtoto. Yule mtoto anaweza kwenda kukata kuni na kurudi. Mungu anamwambia Ibrahimu, mchinje huyu mtoto namtaka. Anaumizwa katika nafsi. Ibrahimu anachukua kisu zaidi ya mara 4, anachinja kinagoma, mpaka Mungu anamwambia Ibrahimu, usimchinje huyo. Nilikuwa na kuangalia imani yako, mtoto wako na mimi unampenda nani? We unanipenda mimi kushinda mtoto wako, chukua kondoo huyu umchinje, kafara ya mtoto wako. Ibrahimu anamchinja kondoo kama sisi tutakavyochinja leo, tuseme inshallah. Kwa nini achinje? Kwa nini hata ukienda Maka ibada unaambiwa uchinje? Ukipata mtoto siku 7 umemzaa unaambiwa mchinjie kondoo ama mbuzi, mchinjie. Kwa nini? Fasalli lirabbika wanhar, omba dua lakini usiache kuchinja. Ukishachinja kinatokea nini? Inna shani'aka, anayekufanyia fitna, fitna zitamrudia mwenyewe ukimaliza kuchinja. Anayekufanyia ushirikina, ushirikina unarudi kwake mwenyewe ukimalizia kuchinja. Anayekufanyia husda, husda zinarudi kwake mwenyewe. Aliyekutia maradhi ukimaliza kuchinja mpigie simu, maradhi yanamrudia mwenyewe. Hiyo ni sharti la kwanza la kurudisha uadui. Lakini sharti la pili la wewe mambo yako kufanikiwa sasa, mambo yako yawe mazuri sasa, Mungu afanye wepesi sasa. Mungu akayasema katika Qur'ani, fa amma man a'ta. Jamani natoa leo anayetaka maisha yake yawe mazuri, yule mwenye kuweza kutoa sadaka yake kwa Mungu, wattaqa, kisha kawa mcha Mungu, wasaddaqa bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Ahadi yake Mungu anasema fasanu yasiruhu lilyusra, maisha yake yote duniani atamfanyia kuwa mepesi mpaka akhera maisha yatakuwa mepesi.
Kama maisha yako yalikuwa magumu, leo tunakwenda kufanya yatakuwa mepesi, tuseme inshallah. Na wewe Mungu sio muongo, wewe Mungu huvunji ahadi, wewe ni Mungu wa kweli. Tunachokifanya ulichosema tufanye, tunafanya leo hapa. Na Mungu tukishafanya tu, tunataka tuanze kuona maisha yetu mepesi, kwa sababu wewe ndio uliotuambia tufanye. Sometime utatakiwa tumshikishe penati Mungu. Si tushafanya la kwake, kwa nini asitujibu? Atatujibu tu. Kama Masai mmoja alikuwa anafukuzwa na simba, kafukuzwa, kafukuzwa, akaona mimi ngoja nimshikishe penati Mungu hapa. Akasimama akamwambia Mungu, we yote unaweza, lakini we Mungu kuninusuru na yule simba hata uwezi we. Kamwambia hivyo hivyo Mungu. Mungu tena anapopenda sifa. Basi yule simba ghafla kaingia shimoni, vuvu, kafa umo umo. Mungu anajitukuza, mimi nani? Siwezi. Na sisi tunamwambia Mungu tunafanya unayoyataka. Tukimaliza kufanya na we fungua maisha yetu leo leo, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kwa nini asifungue? Itakuwa sio Mungu basi. Kama yeye ndo katuumba sisi kisha katuambia tufanye hiki atafanya hivi, kwa nini asifungue? Leo tutawadhamini watoto yatima tena, tusemeni inshallah. Na hii ndio itakuwa kafara yetu ya dua kwa ajili ya watoto yatima, wazazi wao waliondoka wakaachwa hawana chochote, wakawa wanakula majalalani. Matajiri wangapi leo? Jana nilisema hapa, nani ana yatima nyumbani kwake wawili? Walinyosha watu wanne tu ndio wanamiliki mayatima. Wangapi matajiri mnaowaona wanakula vyakula, inafika mahala vinabaki vinakwenda kumwagwa katika shimo la takataka, yatima hana cha kukila. Uongo kweli? Uongo kweli? Mwanao unamlipia ada 80,000 mpaka laki shule, yatima ile ada ya 20,000 inamshinda. Lakini mtazame nguo yatima anavovaa, nguo zilizochanika chanika. Mtazame chakula anachokula, chakula ambacho kimemwaga yeye ndo anakula. Yatima kulala na njaa ni kitu cha kawaida. Mlete Bwana Mtume Muhammad. Kharaja yauman, alitoka siku moja katika siku ya Idi, anakwenda akawakuta watoto wanacheza. Mtume akasimama akawa anatazama. Fawajada, akamkuta mtoto waqifan, amesimama, yabki, analia pembeni. Mtoto wenzio anacheza, yeye analia kweli kweli. Mtume akamwambia, madha ma yubki, unalia nini wewe? Nini kinakuliza leo siku ya Idi, kwa nini unalia? Mtoto akasema, dani, niache, sitaki kuulizwa ulizwa. Yani mtoto ana hasira, hataki kuulizwa, lakini hajui kama huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Anamwambia, daani, niache, ayuha rajul, wewe mtu niache. Fa inna abi, hakika baba yangu mimi, mata fi ihdal ghazawati maa rasulillah, alikufa katika vita aliyokwenda kupigana na Bwana Mtume Muhammad. Baba yangu mimi alikufa. Baada ya kufa wa ummi, na mama yangu akaolewa mwanamme mwingine, akaolewa na mwanamme mwingine asiyekuwa baba yangu. Fa akhadha dari, yule mwanamme akanidhulumu nyumba zangu zote. Wa akhadha mali, yule mwanamme akachukua mali zangu zote, akaniacha kama unavyoniona mimi, jaian, nina njaa mimi, hazinan, na huzuni mimi, dhalilan, dhalili mimi, sina nguo mimi. Falamma ata yaumul Eid, zama ilipokuja siku ya Idi, raaitu sibyana yalabuna, naona watoto wenzangu wanacheza. Fatashaddada li huzni, basi mimi huzni imenizidi, niache, usiniulize ulize, niache, niache. Mtume akamwambia, unaridhia mimi niwe babako, Aisha awe mamako, Ali awe ami yako, Fatuma awe ndugu yako, Hasani na Huseni wawe ndugu zako, unaridhia? Mtoto akaona kumbe huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia naridhia. Mtume akamchukua akampeleka nyumbani, akamvisha nguo za sikukuu, akampa chakula, Yule mtoto akarudi katikati ya wenzia anacheza, yeye ndio kiongozi wa kucheza. Wanamuuliza, wewe ulikuwa unalia vipi sasa hivi unacheza? Akasema, kuntu lighairi abi, nilikuwa sina baba mimi. Fa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abi, sasa hivi babangu mimi ni Bwana Mtume Muhammad. Tuna kituo cha mayatima kipo Kibada.